Batilun wala yanbaghi illa lillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Nimetambua wanachokifanya watu wangu mimi ni batil, kwa hiyo nikajitenga nao ili mimi nisiwe karibu nao, khaufan alla yas'aqa alayhim as-sa'iqatan min as-samaa au yakhirra alayhim al-jibal, nimeogopa lisije likaanguka sauti kali kutoka mbinguni au lisije likaanguka jabali kubwa likaja likatuangamiza na mimi nimo, ndio maana nikajitenga na wao. Kuna mtu mwingine akasema ana waqi'un li kadhalik, mimi lililoniondosha kule ni hilo hilo unalolisema wewe. Na mwingine watatu akasema ana waqi'un li kadhalik, na mimi limeniondosha lile hilo kule kule, lililoniondosha hilo lile kule hilo hilo unalolisema. Na mwingine akasema ana waqi'un li kadhalik, na mimi lililoniondosha kule ni hilo hilo unalolisema wewe. Wote wale fabayau, wakaungana kwa pamoja, wote wamekubaliana kwamba sisi vijana sita tumeondoka kule, kilichotuondosha sisi ni imani tu peke yake. Imani zimekoturesha. Innal ladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiban falanuhyiyannahu hayatan tayyiban walanujziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Yule mtenda mema awe ni mwanamme awe ni mwanamke, akiwa ni muumini, Mwenyezi Mungu atamuishisha maisha mazuri, tena atamlipa ujira uliokuwa mkubwa. Subhanallah, iman. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Mwenyezi Mungu ameipamba iman kwenu, ameipamba. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami wa huwa ala nurin min rabbi aw man kana maitan fa ahyaynahu faja'alna lahu nuran yamshi bihi baina an-nas. Hawa wote nyoyo zao zilikuwa zimekufa mwanzo, Mwenyezi Mungu akapeleka ilham, akapeleka irshad, akapeleka lutfu yake, wote wakawa Waislamu vijana, wakapata imani na wakamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akazikutanisha roho zile za vijana wale wenye imani wawe pamoja. Mwenyezi Mungu anapotaka jambo lake basi huwa idha arada Allahu shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu anapotaka tu jambo lake liwe, basi analifanya pale pale liwe. Subhanallah. Basi vijana wale wakaamua kuchagua sehemu, fabahathu almakan kay liyataabadu Allah wahdah, wakatafuta sehemu ili wapate kumwabudia Mwenyezi Mungu mmoja katika sehemu hiyo. Wakawa wapo katika sehemu hiyo wanajieka chemba, hakuna anayewajua hata mmoja. Wakienda mule wanamuomba Mola wao, ya Rabbi tuhifadhi sisi kutokamana na matendo ya watu wetu, ya Rabbi tunusuru sisi kutokamana na wayafanyayo watu wetu. Basi vijana wale ikawa namna ile ndio wanayokwenda nayo kila siku. Lakini siku zote unapofanya jambo zuri, basi nyuma yako yuko mtu anakutafutia jambo akupe tu jambo baya. Siku zote unapofanya jambo zuri, basi atakuwepo tu mtu hasad ambaye atakuwa anaichukia neema ile ya uzuri unaofanya. Basi kulikuwa kuna mtu kazi yake ni kutataba amrihim, yani anatataba umuri, anafuatilia hawa vijana, kwani mbona zinapokuja siku za sikukuu wao huwa hawaendi katika vile viwanja, hawataki yale mambo ya pale, huwa wanajitenga. Ghafla huwa tunakuta wamepotea, wanakimbilia wapi, wanakwenda wapi, tunataka tufahamu. Kwa kuna mtu ilikuwa ni spy anawafuatilia, wanakwenda wapi kwani hao? Kaangalia na wanakwenda wapi, mpaka mtu akajua bwana, kumbe humu ndimo wanamokuja. Kuna sehemu tu fulani wenyewe walikuwa wanajitenga wale vijana, kumbe humu ndimo walimokuwa wanakuja, wanafanya mambo yalikuwa tofauti na yale yalikuwa yanafanywa na kaumu yetu. Kijana yule au yule spy akatoka akaenda kupeleka taarifa kwa mfalme Diqyanus, akamwambia fahaulai alfitya, hawa vijana ambao unawatambua hapa, yattabi'una dina ghairak, wana dini nyingine isiyokuwa dini yako. Wayabuduna Allaha wahda, tena wana mola mmoja tu wenyewe vijana wale wanamwabudia. Ghaira ibadatik, tena si katika ibada zako wanazozifanya. Subhanallah, yattakhidhuna ibada Allah wala yaakhudhuna ibada, wamechukua ibada ya mola mmoja halafu wameacha ibada zako.
Faghadhiba almalik, yule mfalme akakasirika kweli kweli, wataraghragat ainahu min alghadab, akawa yale macho yake yamekasirika mpaka yamefanya yamewiva kutokana na makasiriko yake. Kwa nini wayafanye hawa watoto warathi wa ufalme huu, warathi wa watoto au wa mawaziri wa ufalme huu, kwa nini wafanye wao? Mfalme akasema waiteni, uduuhum ilayya, hebu naombeni munitie hao vijana. Vijana wale wakakamatwa kamatwa mzobe mzobe, wakapelekwa pale mbele ya mfalme. Hal antum ittakhadhtum alihatan ghairi, ina maana nyinyi muna mola mwingine asiyekuwa mimi. Kama yale maneno aliyosema Firauni kumwambia Musa, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin, ukichagua mola mwingine asiyekuwa mimi na Musa nakupeleka gereza. Na yeye aliwaambia vile vile, ittakhadhtum ilahan ghairi, ina maana nyinyi muna mola mwingine asiyekuwa mimi. Faqamu, wale vijana wakasimama. Faqalu, wakasema rabbuna rabbus samawati wal ard, mola wetu sisi ni mola wa mbingu na ardhi. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, hatumwabudu mola mwingine yoyote asiyekuwa yeye. Subhanallah. Mfalme yule akasema wallahi la anza'annakum kulla shay'in a'taytukum iyyah, nitakupokonyeni kila kitu nilichokupeni. Thumma aj'alannakum min almasjunin, kisha nitakupelekeni kule katika magereza yangu nyinyi. Kwa nini muna mola mwingine? Ndio Allah akasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim, na tukazitia nguvu nyoyo zao. Rabatna ala qulubihim, tukazitia nguvu nyoyo zao. Idh qamu, waliposimama, faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Sisi tukichagua ibada nyingine isiyokuwa ibada ya Allah peke yake, tukakuabudia wewe na yaliyokwako wewe na mashaitani, na tukayasujudia hayo mashaitani na masanamu, wallahi sisi tutakuwa tumesema neno lililokuwa baya tena la watu dhalim kama nyinyi. Subhanallah. Idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha. Hawa watu tena wanasema vijana wale, hawa watu wewe pamoja na wenzako wote mumechukua kuna mola mwingine asiyekuwa Allah. Laula yatuna alaihim bisultanin bayin, basi leteni basi ushahidi wowote kwamba kweli hii ni miungu ya kweli, leteni ushahidi wowote. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni muongo wa kiasi gani mwenye kumdhulia Mwenyezi Mungu uongo? Faman adlam, ni dhalimu wa kiasi gani mwenye kumdhulia Allah uongo? La shaka kwamba wewe utakuwa unamdhulumu, nyinyi pamoja na kaumu yako mnamdhulumu Allah jalla jalalu, kukumdhania yeye Mwenyezi Mungu ana mola. Mwenyezi Mungu yeye ana mola mwingine asiyekuwa yeye. Yani atajaluna aliha, atajaluna ghaira Allahi aliha, mnachagua au mnajalia baada ya Mwenyezi Mungu kuna mola mwingine. Basi nyinyi ni watu madhalim, mnamdhulumu Mwenyezi Mungu. Tena Mwenyezi Mungu wala msije mkadhani kwamba ameghafilika. Hakughafilika Mwenyezi Mungu amma ya'malu dhalimun, yale wanayoyafanya madhalim. Msije mkadhani ameghafilika. Allah anajua kila kitu, lakini Allah anawapa muda tu hao, anawapa muda tu, muda wao utaisha. Mfalme akasema khudhuhum, wachukueni hao mabwana, thumma ij'aluhum min ahli sijjin, kisha wapelekeni katika watu wa magerezani kule, watakaa kule milele. Wakachukuliwa vijana wale, wakipigwa, wakiadhibiwa, wakitupiwa taka, wakizomewa na watu wa mitaani, kisha wakapelekwa zao magerezani, wakawa wanapata adhabu ya kiasi kikubwa. Kisa ati wanasema nini? Wanasema Mola wetu ni Allah. Hii ndio istiqama Muislamu anaotakiwa kuwa nayo.
Alikuja mtu akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, dullani ala shay'in la as'aluhu abada, la as'aluhu ba'daka ahada, hebu nifunze kitu ambacho sitamuuliza mwingine yeyote mimi baada yako Mtume. Mtume akamwambia, qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wale watu ambao watasema Mola wetu ni Allah kisha wakawa wana msimamo siku ya kufa kwao, yatawaffahum, Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil hayati al-akhirah. Mwenyezi Mungu atawaishisha maisha mazuri hawa watu, atawathubutishia kauli iliyokuwa thabit katika nyakati zao za kifo. Huwa wanateremka wa malaika kwa sababu ya kuwa wameamini na wamekuwa na msimamo katika imani zao. Mwenyezi Mungu anawaletea malaika, wanaambia alla takhafu wala tahzanu, msihofie, msihofu leo, msihuzunike. Halafu tunakubashirieni antum ahlul janna, nyinyi ni watu wa peponi na kule mtaishi milele. Kisa tu wanasema sisi Mola wetu ni Allah. Siku moja anatoka mwanamama mmoja pamoja na mume wake wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia mwanamama yule mumewe, pita huko na mimi ninapita huku, kisha tutakutana nje ya mji wa Makka huko, tutaendelea na safari yetu. Yule bwana alipomwambia vile mkewe, mkewe akakubali. Mke akapita kulia, mume akapita kushoto. Wanakimbia mji wa Maka, wanakwenda kukaa sehemu wapate kumwabudia Allah kwa uhuru. Wakatoka wanafika mbele, mwanamama yule akaja akakutana na Sayyidina Umar, wakati huo Umar hajaslimu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamwambia yule mwanamama, ila aina tadhhabin, we mwanamke unakwenda wapi? Yule mwanamke akasema, ah, nyinyi mmetuchosha. Ataktulu rajulan man yaqulu la ilaha illa Allah, nyinyi mnamwadhibu mtu anayesema tu la ilaha illa Allah. Akhruj min Makka, mimi ninatoka katika mji wa Makka, kaili a'budu Allah farida, nataka kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa upweke wangu, nataka niende mbali na hapa. Sayyidina Umar akamwambia, imshi bibarakatillah, nenda kwa baraka za Allah. Mwanamke yule akaja akakutana na mume wake mbele. Mume akamuuliza, hukukutana na mtu? Akasema, nimekutana na Umar ibn al-Khattab. Akamwambia, kisha kakuacha Umar? Akamwambia, naam, ameniacha Umar, hakunifanya lolote mimi. Wa madha qala laki, amekwambia nini Umar? Sema, imshi bibarakatillah, niende kwa baraka za Allah. Wallahi inni adhunnu anna Umar satajidu al-islam ba'da, mimi ninahisi Umar yatapata Uislamu baadaye. La taslimu tu Umar, qad dakhala shay fi qalbi, moyo wake umepata kitu Umar. Yule mumewe akamwambia, wallahi la yusli Umar hatta yuslimu khimar al-Khattab, Umar haslimu mpaka aslimu wale punda wa kwao. Lakini Mtume aliinua mikono yake alisema, Allahumma a'izza al-islam bi islam Umarain, imma Amr ibn Hisham au Umar ibn al-Khattab. Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu kwa kuslimu Umar wawili, aslimu Amr ibn Hisham au Umar ibn al-Khattab. Fa'azza Allahu al-islam bi islam Umar ibn al-Khattab. Mwenyezi Mungu akautia nguvu Uislamu kwa kuslimu kwake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sasa watu walikuwa wakiadhibiwa, wakipigwa, kisa wanasema Allah, kisa Mola wao ni mmoja tu Allah. Sayyidina Bilal alikuwa anaekewa wadaa fi sadrihi alhajar, anaekewa jiwe kubwa alazima, jiwe kubwa kwelikweli, tena chini yake kuna udongo au kuna mchanga ambao moto hulazwa pale siku nzima, kisa tu anasema ahad ahad. Wanakuja wale mabwana wanamuuliza, man rabbu, Mola wako nani? Hal taabudu awsan, utaabudia masanamu? Anasema ahad ahad, Mola wangu mimi ni mmoja tu. Sayyidina Abu Bakr akaenda akamkomboa Sayyidina Bilal, akamwambia anta hur a'taqatka tilka alkalma, lile neno limekufanya kuwa huru, kuwa huru, mwabudie Mola wako takavyo. Basi vijana wa Ashabul Kahfi ndivyo walivyochukuliwa, wakaingizwa ndani ya magereza, wakawa wanaadhibiwa. Basi walipata muda wakawa free wale vijana, fatanazauna bainakum amrahum, wakaanza kuelezana, tufanye nini sisi, tufanye nini? Mmoja alikuwa ni mtaalamu, akasema mimi ninayo njia, nataka tutoke tukimbie. Akasema sawa, tukimbie sasa. Wakaiona njia moja hivi, wakapenya katika njia ile wakakimbia.
Mwenyezi Mungu anasema vipi? Wa idh atazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Wa idh i'tazaltumuhum, na pindi tulipowang'oa, tulipowatenganisha baina ya wale mabwana makafiri pamoja na wao vijana. Mwenyezi Mungu anasema fa'u ila al-kahfi, wakakimbilia wale vijana katika kahfi. Yani walipokuwa wanakimbia, Mwenyezi Mungu anawapa njia, arshadahumullahu ila dhalika al-kahf, anawapeleka Mwenyezi Mungu katika lile jabali, ilo pango, aljabalun, ilo jabali yuqalu lahu Haizama, lilikuwa jabali lilikuwa likijulikana kwa jina la Bin Jalus, lile jabali lilikuwa likijulikana kwa jina la Bin Jalus. Walkahfi alladhi lajaa fihi haulai alfityatu almadhkurun, ama lile pango ambalo walikuja hawa vijana wanaotajwa lilikuwa likiitwa Haizama. Haizam ndio kahfi lilivyokuwa likiitwa, na mji ulikuwa unaitwa Rum. Wakafika pale, fawajadu ra'i alghanam yar'a alghanam, wakampata mchunga mbuzi anachunga mbuzi pale akiwa yuko na mbwa wake, na mbwa yule alikuwa akijulikana kwa jina la Humran. Basi yule bwana akakuta bwana wale mabwana anaingia ndani ya lile pango, yeye akachukua maziwa akaenda akapelekea.